Mtazamaji, kwenye ulingo wa siasa ni kuwa muungano wa Azimio la Umoja unasema utasimama na walalamishi kwenye kesi za umma, ukisema unafadhaishwa na kile umekitaja kuwa kuendelea kuongezeka kwa gharama ya maisha, kudorora kwa thamani ya sarafu ya kitaifa na kurejea kwa ufisadi. Wakati wa mkutano wake jijini Nairobi, muungano huo pia umeahidi kutumia mbinu nyingine kushinikiza serikali kusikiza kilio cha wananchi mbali na kesi zilizowasilishwa mahakamani. Muungano huo pia ulielezea kuridhika kwake na utendakazi wa wanachama wake, ukisema walijielezea kwa njia wazi na bayana kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2023, ada ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu kupelekwa kwa maafisa wa polisi nchini Haiti na hali jumla ya uchumi.
Kenya Kwanza regime and not the people of Kenya are to blame for these misfortunes that have ended up hurting innocent Kenyans. Azimio deeply regrets the loss of lives during the peaceful protests, continues to hold the government responsible for these needless deaths, and promises that the deaths shall never be in vain.